Alianza kupata symptoms za kuugua kama siku 8-9 zimepita, na baada ya siku 4-5 za kuugua ndio akashauriwa aende kupima. Alienda kupima akatest positive kwa coronavirus. Tangu wakati huo akaenda kwenye isolation na ameendelea kuimprove kama ambavyo waraka wangu umeeleza. Hali yake kwa kweli sasa hivi imesha stabilize, hana tena homa, hana tena kuumwa kwa kichwa, lakini bado anakohoa kidogo, lakini bado yuko kwenye isolation. Kila jambo kwa wale ambao ni waumini wa Mungu wanasema kila jambo lina mpango wa Mungu. Watanzania wengi bado walikuwa wanaona kama jambo hili liko mbali sana na wao, na pengine Mungu mwenyewe aliamua kuchagua, kwa mfano kulipitisha kwangu kama kiongozi wa watu, kiongozi wa siasa, pengine atupe jukwaa zaidi la kusemea ugonjwa huu, kwa sababu tunakuwa ni mashuhuda ambao tumeona wagonjwa wetu wakiathirika, familia ikiathirika, watu wa karibu wanaweza kupata ugonjwa huu bila kutegemewa. Watu wengi walifikiri ugonjwa huu lazima ufike nchini kwa kutoka kwa nchi za nje, kumbe tayari ndani ya nchi ugonjwa huu unazunguka. Dudley hajasafiri nje ya nchi mwaka huu, lakini amepata ugonjwa huo. Na je, Dudley mpaka anapata ugonjwa huo, mpaka anajulikana na ugonjwa huo, ameshazunguka na kwa watu wangapi? Ameshakutana na watu wangapi bila watu kujitambua? Kwa hiyo ni tahadhari kubwa kwa taifa, na kwenye waraka wangu nimemwomba Rais tuweke mambo yetu ya siasa pembeni, tuone namna ambavyo taifa hili linaweza likakaa pamoja kukabiliana na janga hili. Ukiangalia wenzetu wa Kenya wanachokifanya wako very serious. Ukiangalia Uganda, Rwanda wako very serious. Ukiangalia South Africa even more serious. Hatuko in isolation, ugonjwa uko tayari miongoni mwetu. Sasa bila kuwa na task force ya taifa ambayo inahusisha jeshi, inahusisha raia, makanisa, misikiti, viongozi wa dini, hii ikafanyika kwenye media, watu kama nyinyi wa media mkasaidia kuweka proper campaign ya awareness kwa nchi. Sasa serikali inaficha ficha, inasema hakuna tatizo, kila kitu kiko under control. Hakiko under control, nothing is under control. Mimi kama family ambayo nimeona tatizo hili limekuwa managed, naweza kusema kabisa kwamba mimi nimepata attention kubwa sana kwa sababu ni kiongozi. Mpaka waziri amekuwa ananipigia simu anataka kujua mgonjwa anaendeleaje. Lakini yule Dudley alishakutana na marafiki zake wengine wengi, Vijana wenzake wengi tu ambao wako mtaani hawana msaada wa mtu yeyote wala hawapimwi, hata vipimo vyenyewe ni tatizo. Sasa katika mazingira kama haya utakuta wanaoambukiza hivi virusi ni watu wengine wengi tu ambao hawajawahi kupata symptoms, lakini tayari wana virusi na wanaambukiza wengine. Ile vitakapoanza kuja kulipuka ghafla kama inavyokuwa Italy, itakuwa janga kubwa sana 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 la taifa. Sasa wenzetu wa nchi za nje wana vifaa vya kukabiliana na jambo hili, sisi hatuna. Kuna kituo kimoja tu cha kupima maambukizi haya nchi nzima. Kwa hiyo mtu akiugua Kagera itabidi vipimo vichukuliwe Kagera viletwe Dar es Salaam. Mtu akiugua Kilimanjaro hali kadhalika, mtu akiugua Dodoma hali kadhalika. Kwa hiyo ni lazima kama taifa tuambie serikali ukweli, tuilazimishe serikali nzima kwa kushirikisha watu wengi. Kumetokea hiki kwa Mheshimiwa Mbowe, ni wake up call. Kama hatuwezi kujifunza kwa hilo, haya kitatokea kwa mwingine, kitatokea kwa viongozi wengine, kitatokea kwa wananchi wengi wa kawaida. Sasa kuna wananchi wa kawaida huko Uswahilini ambao hawana facilities, hata wanakoishi nyumba zao wanaishi watu wengi kwa pamoja. Huwezi kuwaweka in isolation, kama wewe na isolation center. Hizo isolation center ziko wapi katika mikoa na wilaya zetu? Kwa hiyo kunahitaji maandalizi makubwa sana. Huo ndio ujumbe wangu kwa Tanzania na serikali na rai yangu kwa Rais Magufuli.